Kila mwaka Waislamu zaidi ya milioni 3 hufika katika eneo tukufu la Makka kwa ajili ya kuhiji, na hii ni kutokana na agizo zuri kuwa kila Muislamu mwenye uwezo afike katika eneo hilo takatifu kuhiji angalau mara moja katika maisha yake. Hivyo kwa miaka mingi sasa kumekuwa na utaratibu wa Waislamu kufika katika eneo la Makka katika msikiti mkuu wa Makka uitwao Masjid Al-Haram, ambako ndiko nyumbani kwa Al-Kaaba huko nchini Saudi Arabia. Inawezekana umewahi kuona katika vyombo vya habari au katika picha watu wakizunguka Al-Kaaba, lakini ukawa unajiuliza kwa nini Al-Kaaba iko mji mtakatifu wa Makka. Pengine ukataka kujua historia yake. Wala usijali, wakati umefika wa wewe kutambua na kufahamu historia nzima kuhusu Al-Kaaba. Hivyo bila kupoteza muda, wacha tukatazame historia hii ya kupendeza. Inadaiwa Makka ni eneo la kwanza kabisa ulimwenguni ambapo Allah aliabudiwa yeye peke yake, na kumekuwa na maelezo mengi sana kuhusiana na kujengwa kwa Al-Kaaba huko Makka, wengine wakidai kuwa Al-Kaaba ilijengwa na malaika, wengine wakidai kuwa ilijengwa na Adam mara baada ya kushushwa duniani, lakini wengine wanadai kuwa Al-Kaaba ilijengwa na mtoto wa Adam aitwaye Shith. Lakini hoja kubwa kabisa na hadithi zinadai kuwa Al-Kaaba ilijengwa na Ibrahim akiwa na mwanae Ismail. Kisa hiki kinaanzia mbali sana, ambapo Ibrahim katika umri wa uzee kabisa alibarikiwa na Mwenyezi Mungu kupata mtoto aitwaye Ismail aliyemzaa na mwanamke aitwaye Hajra. Na baada ya kupata mtoto huyu, Mwenyezi Mungu akamjaribu Ibrahim na kumwagiza kuwa amchukue Hajra na mwanae Ismail ambaye kwa wakati huo bado alikuwa ananyonya, na wapeleke jangwani na akawaache huko. Wakati huo Ibrahim alikuwa akiishi katika eneo la Sham, hivyo akawachukua na kuwapeleka katika eneo la mbali sana lililoitwa Bakka. Na walipofika katika jangwa, Ibrahimu akawa akijiandaa kuwaacha hapo. Hajra akawa akimuuliza Ibrahim, "Je, unatuacha hapa?" Lakini Ibrahim hakujibu jambo lolote. Hajra akauliza tena, "Je, Mwenyezi Mungu amekuagiza kufanya haya?" Ibrahimu akajibu na kukubali kuwa alikuwa amepata maagizo kutoka kwa Mwenyezi Mungu kufanya hayo. Baada ya kusikia hayo, Hajra kwa moyo mkunjufu na kwa moyo wa shukurani akapata amani na kusema kuwa hakika hatutopotea, Allah hawezi kuruhusu hili kutokea, akimaanisha kuwa Mwenyezi Mungu hawezi kuwaacha wapotee jangwani. Na baada ya hayo Ibrahimu akaondoka na kurudi Sham, huku Hajra na Ismail wakibaki huko, na Mwenyezi Mungu akawapa uwezo wa kuishi bila kudhurika. Baada ya miaka mingi, Ismaili akakua na Ibrahimu akaruhusiwa kwenda kumwona mtoto wake. Ibrahimu na mwanawe Ismail wakakutana Makka, ambako walifurahi sana na kukumbatiana na kusalimiana kwa furaha. Ibrahimu akamwambia mwenyewe Allah amemwagiza kufanya jambo, na akamuuliza mwanae endapo atakuwa tayari kumsaidia. Ismaili akakubali kusaidiana na baba yake kufanya jambo ambalo Mwenyezi Mungu alikuwa ameliagiza. Na jambo hilo halikuwa lingine bali ni kuanza kujenga Al-Kaaba. Katika ujenzi wa Al-Kaaba, Ibrahimu alikuwa akijenga kwa kupanga mawe, huku mwanae Ismail alikuwa na jukumu la kusogeza mawe hayo katika eneo la ujenzi. Wakati wakiendelea na ujenzi, jengo lilianza kuwa refu, na wakati huo hawakuwa na ngazi, hivyo Ismail akamsogezea jiwe ambalo Ibrahimu atalitumia kusimama na kuendelea kujengwa. Na katika jiwe hilo alilolitumia Ibrahimu, alama za miguu yake zilijitengeneza katika jiwe hilo, na alama hizo zipo mpaka hii leo na linaitwa Makam Ibrahim. Inadaiwa kuwa jiwe hili kwa muda lilikuwa katika eneo hilo karibu kabisa na Al-Kaaba, lakini baadaye liliondolewa na kusogezwa pembeni kidogo ili kuwaruhusu watu kufanya tawafu kwa uhuru. Baada ya kujenga Al-Kaaba, Ibrahimu alikuwa akikaa umbali kidogo na kuangalia kwa umakini kila kuta, kila jiwe, ili kuona kama kuna sehemu imekosewa au imezidi kuliko nyingine, ili aweze kuijenga nyumba ya Mwenyezi Mungu kwa usahihi zaidi. Na kwa namna hiyo Al-Kaaba ilikuwa sahihi kila upande. Lakini kulikuwa na jambo moja ambalo lilitakiwa kufanyiwa ufumbuzi. Ikiwa kuta zote za Al-Kaaba ziko sawa, je, mtu atajuaje sehemu sahihi ya kuanza kuizunguka Al-Kaaba? Hivyo kwa kutambua hilo, Ibrahim akamtuma mwana Ismail akatafute na kumletea jiwe la tofauti kuliko yale waliojengea, ili Aweze kuweka alama fulani. Ismaili akalalamika kuwa alikuwa amechoka na amepatwa na uvivu, lakini Ibrahimu akamsisitiza na kumwamuru mwanawe akatafute jiwe hilo. Ismaili akafanya kama alivyoagizwa, na zoezi hilo halikuwa rahisi, kwani mawe mengi yalikuwa na mwonekano unaofanana, hivyo ilikuwa ni ngumu sana kupata jiwe la aina tofauti na yale waliojengea. Baada ya muda, Ismaili akarudi na kumkuta baba yake ameshika jiwe jeupe tofauti na mawe mengine yaliyotumika kujengea Al-Kaaba. Ismaili akamuuliza baba yake, "Je, umelitoa wapi jiwe hili?" Ibrahimu akamwambia, "Nimelipata kwa yule ambaye hakuhitaji wewe wala hapati uvivu. Malaika Jibril ameleta kwangu toka mbinguni, lakini kwa sasa jiwe hili limekuwa jeusi wala si jeupe tena, na limekuwa jeusi kutokana na maovu na madhambi ya wanadamu." Kama ilivyo kwa majengo mengine, Al-Kaaba pia imepata marekebisho mbalimbali yanayotokana na sababu za kila aina, kuanzia ujenzi wa kuizuia isiharibike kutokana na sababu za kimazingira na hali ya hewa, na marekebisho yahusuyo maongezeko ya watu wanaokwenda kuhiji. Hivyo katika historia, jengo hili lililojengwa na Ibrahimu na mwanae Ismail limewahi kubadilishwa umbo na mwonekano. Mabadiliko makubwa kabisa ya mwisho yalifanywa na serikali ya Saudi Arabia kuongeza ukubwa wa eneo ili kukabiliana na idadi kubwa ya watu wanaokwenda kuhiji. Hii leo msikiti wa Makka umekuwa na hekari takriban 40. Tangu kuanza kutumika kwake, Al-Kaaba na shughuli za kuhiji zimewahi kufungwa mara 40 kutokana na sababu mbalimbali, kuanzia sababu za kisiasa na majanga mbalimbali yanayoweza kuhatarisha usalama wa watu wanaokwenda kuhiji. Lakini kama nilivyokueleza kwamba kumekuwa na hadithi zingine kuhusu nani wa kwanza kujenga Al-Kaaba, huku hadithi zingine zikidai kuwa Adam ndiye alikuwa binadamu wa kwanza kabisa kujenga eneo hilo baada ya kuja duniani, na alijenga katika eneo la Makka. Na kutokana na kupita kwa muda na mabadiliko ya hali ya hewa, kuta hizo zilianguka, ndipo Ibrahim na mwanae Ismail wakaja kuijenga zaidi na kuendeleza toka kwenye msingi wa Al-Kaaba. Asante kwa kutazama video hii, lakini pia ni kuahidi tu kila wiki tutakuwa tukikuletea video kemkem, hivyo usisahau kusubscribe channel hii ya Ibrahim El Subhi. Lakini pia tukutane katika mitandao ya kijamii ya Facebook na Instagram kwa jina hilo hilo la Ibrahim El Subhi. Tafadhali usiache kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment. Tukutane tena kwenye video nyingine.